Yes, bwana, bango ni lile lile BONA. Leo tukimalizia malizia kile chungu cha mwisho nimekutana na DULLVANI aka Mama Chogo aka Dazu. Bwana vipi?
Poa sana kama kawa.
Kama kaa. Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia sana.
Saumu leo imepanda chungu cha mwisho hichi.
Imepanda bana, ya imepanda.
Kwanza hongera kwa kupendeza bwana, naona umekula vitu vyenyewe vya Maka vimekaa
Maka hii mafuta mafuta. Bado kwenda kuhiji tu.
kama kinaomi.
Ya kabisa.
Okay. Kuna watu wanataka kufahamu mchongo wa DULLVANI kuonekana kwenye Kitimtimu ulitokea wapi? Nani alikucheki mpaka kukwambia bwana Dully njoo huku bwana tufanye hizi mambo?
Ule mchongo bana, mimi wenyewe DSTV ndo walinicheki kutokana na wameona kazi yangu ilikuwa ni nzuri huku mtandaoni. Kwa hiyo ikapigwa tu simu kwamba tunahitaji kuna kipindi uwepo. Kwa hiyo hivyo ndio maana mimi nikaweza kuwa pale. Yeah.
DSTV wao wenyewe ndo walikucheki.
Direct kutoka huko makao makuu mpaka Tanzania. Nilipigiwa tu simu WhatsApp. Yeah.
DULLVANI ameenda mjini mpaka watu wazito wanamcheki kiasi hiki.
Unajua ukifanya kazi nzuri mzee, ukifanya kazi nzuri basi kuna watu wengine wanakuja. Hivyo mnaweza mkasongesha maisha. Yeah.
Kitimtimu inafanya poa sana sasa hivi, yani kila ukiingia Maisha Magic Bongo huwezi kuacha kuitazama Kitimtimu. Tunataka tufahamu DULLVANI ni mafanikio gani ambayo ameyapata toka ameingia kwenye Kitimtimu rasmi.
Kikubwa unajua ni pia unajua mi mara nyingi na focus sana kwenye kujitangaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanitangaza na naamini kwenye kujitangaza basi mafanikio yako mbele zaidi. Kwa hiyo inanilipa sana, lakini vile vile inanipa mileage sana. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Kuna mtu huwaga ananiulizaga swali, kwa nini DULLVANI anaipenda sana hii character ya kike? Yaani huwaga nakosaga swali jibu la kumpa. Kwa hiyo leo natamani kwamba humjibu huyu jamaa ambaye huwaga nikikutana naye ananiuliza sana hili swali. Kwa nini DULLVANI anaipenda ile character ya kike?
Naipenda ile character ya kike kwa sababu ile ni hela na hakuna mtu ambaye anaweza kuchukia pesa. Nikikuuliza unapenda pesa upende, utaniambia unapenda. Kwa hiyo ile ni pesa. Kwa hiyo mimi siwezi kuchukia pesa, na ndio maana ni kitu ambacho na enjoy sana kukifanya kwa sababu kinanipa mafanikio makubwa. Yeah.
Kuna ugumu wote ambao labda unapitia kupitia hii character yako?
Na ugumu hamna kiukweli, zaidi ya watu tu kusifia basi. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kuna yale mawigi na vile vijora ambavyo huwa unavitumia sana kwenye uigizaji wako. Huwa unakodisha ama ni vya kwetu kabisa wenyewe tumenunua?
Mimi huwa na kawaida ya kila mwezi na nanunua vijora visivyopungua 20, yani kama vya 100,000 hivi. Kwa kila mwezi nina 100,000 kwa ajili ya kuvaa. Ndio maana unaona zamani nilikuwa navirudia sana, ila siku hizi kila clip ina kijora chake. Kwa hiyo hata mule kwenye ile kitimtim kwamba nabadilika sana. Kwa hiyo na kama kila mwezi 100,000 ya kubalance tu kwenye mavazi yangu na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Kila mwezi huwaga unatoa budget yako unasema kwamba hii ya vijora, hii ya mawigi. Na kuna mtu mwingine anavivaa au ni wewe mwenyewe tu yani unavivaa, ni ukimaliza vinarudi kabatini?
Mimi ni mtu ambaye nimefocus sana kwenye kazi yangu. Kwa hiyo ukiingia kwenye chumba ambacho naweka nguo unaweza ukapagawa yani. Ukajua hiki ni chumba cha nani hichi. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani na focus sana kwenye kazi yangu kiasi kwamba yani mpaka hutoweza kuelewa. Yeah.
Kwa mavazi yako, yani nikiingia kwenye chumba chako sasa hivi naweza nikakutana na nguo nyingi za kike kuliko za kiume.
Nguo za kiume zipo nyingi, nguo za kike pia zipo nyingi. Yeah, kwa sababu huwezi ukaenda ofisini bila diary na peni. Kwa hiyo vile ndo diary yangu na peni ama ndo vitendea kazi vyangu. Kwa hiyo ni lazima muda wote niwe navyo around, viwe pia kwa vingi ili niweze pia kupiga hatua. Yeah.
Bwana, mwanzo ujue wakati namfuatilia DULLVANI nywele zake zilikuwa ni za kawaida tu, alikuwa afikia hatua hizo, alikuwa mpaka mwisho wa siku anapandikiza rasta. Sasa hivi naona misuko imekuwa mingi sana mzee wangu. Tunaona nywele zinakuwa kwa spidi sana. Tupe siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio yangu ni kuzitunza. Ni kuzitunza na kuzigharamia. Unajua nywele zinahitaji gharama nyingi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nazizingatia nywele zangu kwa sababu pia napenda nywele. Kwa hiyo hivyo.
Kwa zina gharama, yani kila siku labda zinaenda saruni kuoshwa nini, steaming za hapa na pale pia.
Nafuata mlolongo mzima ambao nywele inabidi zitritiwe za binadamu. Kwa hiyo hivyo
Ndio maana kwamba tunaona zina taradadi.
sana.
Mara ya mwisho DULLVANI kuingia saluni ya kiume ilikuwa lini?
Saluni nayoenda mimi ni unajua zile saluni za kisasa, saluni kubwa la Victoria pale. Ni saluni ambayo kubwa sana.
Wanakuambia wenyewe $10 million saloon, yani saluni moja ya kifahari. Kwa hiyo kuna sehemu ya wanawake, kuna sehemu ya wanaume, kuna sehemu ya massage, yani kuna kila kitu, full package.
Okay, kwa yani ni saluni ambayo ni ya kiume lakini ndani yake kuna saluni ya kike.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu, yani mara ya mwisho wewe kukaa kwenye kiti cha saluni ya kiume ilikuwa lini?
Ilikuwa ni juzi ambavyo nilivyomaliza kusuka nikachonga.
Kumbe tunahudhuria.
Yeah, sana.
Kuna watu wanasema kwamba hawakuonagi kwenye saluni za kiume.
Hawanioni kwa sababu saluni ninazoenda mimi na wao ni tofauti. Yeah, kidogo kwenye gharama hapo inakuwa mtihani, hawezi kuniona huko.
Shemeji yetu anachukuliaje hili swala la DULLVANI ya kubadilisha misuko, mara leo amebana, leo amesuka zigizaga? Shemela anachukuliaje hili swala?
Shemela, hamna shemela bwana hapa.
Tuna shemeji DULLVANI?
Hamna shemela hapa mzee.
Kwa nini mzee wangu wakati wewe gentleman?
Hamna shemela, sio kila gentleman lazima awe na shemela. Unajua unavyokuwa una focus kidogo kwenye kutafuta maisha, kuna vitu kidogo kama mapenzi inabidi uviweke kando ili uweze kufocus zaidi. Sasa nikianza kuumizwa kweli na stress za mapenzi, mimi nitaweza kuchekesha watu? Itakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo
Lakini unaweza ukaa kwenye mapenzi lakini usiwe na stress kwa sababu labda mtu anakukea vizuri. Hujapata mtu kama huyo?
huwa siamini, mimi naamini sana kwenye kazi kuliko mapenzi. Kwa hiyo muda ukifika taweka, alafu mimi nahisi ndo nikimweka hadharani mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, nitakuwa naye kwenye mahusiano, basi ndo mwanamke ambaye wanawake wengi Tanzania watamuonea wivu.
Kwa nini?
Mapenzi yetu yatavyokuwa hatari.
Penzi bulbul.
Kwa sababu clip ya kwanza mnacheka, clip ya kwanza penzi letu, ya tatu mnacheka, ya nne penzi letu. Kwa hiyo wataenjoy.
Kuna za chini chini ambazo zinazosemekana kwamba DULLVANI na Jennifer sasa hivi ni mtu na mtu wake. Haya maneno yana ukweli gani?
Tusubiri wakati. Wakati ndo kila kitu. Kwa hiyo wakati ukifika inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini kuna ukweli kwamba ndo shemela wetu.
Wakati.
Wakati. Kwa tusubiri wakati ukifika tutatambulishwa.
Tusubiri wakati.
Okay. Kuna vuguvugu ambalo nimeweza kuliona kwenye mitandao ya kijamii kati yako wewe na ndugu yako JOL Master baada ya DULLVANI kusema kwamba hawa watu wanaofanya stand up comedy sio wabunifu. JOL Master naye akaja akakujibu. Ni kwa nini ulizungumza vile? Watu wanataka kufahamu kwanza.
No comment mzee, siwezi kuizungumzia hilo kwa sababu nilikuwa tayari nishalimaliza. Yeah. Pale ile clip ilikuwa imeeleza kila kitu, kwa hiyo nilikuwa nimeshamaliza, kwa hiyo siwezi kusema kitu tena.
Kwa nini uliwaambia kwamba sio wabunifu? Labda ni kitu gani ambacho labda umekiona ambacho wanafanya kwako wewe hujapendezwa nacho?
Kwenye ile clip imejieleza kila kitu, kwa hiyo mimi hapa siwezi kuongelea kitu, siwezi yani tena kusema kitu. Nilikuwa nishamaliza kila kitu. Yeah.
Okay. Wakati nimepita kwenye Instagram yako nikaona pale umeandika King of Comedy. Una uhakika na haya maneno uliyoandika pale? Kwa sababu kuna wachekeshaji wenzio nao ni nguli sana.
Kama
Kuna kina Joti, kuna kina Eric Omondi wa Kenya. Why DULLVANI umejiita King of Comedy?
unajua kila mtu ana nafasi ya mashabiki zake kumbariki wanavyombariki. Kwa hiyo mi mashabiki zangu wamenibariki hivyo, kwa hiyo acha wanibariki hivyo. Labda atatokea mwingine mashabiki zake watambariki kitu kingine, kwa hiyo naye atakuwa nacho hivyo. Kwa hiyo hivyo ni
Mashabiki ndio walisema kwamba DULLVANI wewe unatakiwa uitwe King of the Comedy Africa.
Afrika kabisa. Yeah.
Okay, la kumalizia DULLVANI, tunaona vichekesho vyako unaposti sana Insta na kwenye YouTube. Lini tutarejie kwamba tuviende sasa kwenye platform za media tofauti tofauti?
Unajua kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo mi naamini mambo mazuri huwa hayataki haraka. Kwa hiyo mi mara nyingi pia napendaga kufanya vitu ambavyo yani hata wewe ukiangalia unajua hichi kitu kimefanyika na yani kimefanywa na kimefanyika. Kwa hiyo sio mtu wa kukurupukia sana vitu wala kukurupukia mambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda nichole vitu vyangu vizuri ili nikija kuvifanya sasa kuwa kwa ukubwa zaidi vinaenda tu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo wakati ukifika ndugu zangu mtaona tu mambo mazuri. Si ndo bado ndo kwanza tunaanza. Yeah.
Okay, bwana, kama unavyoona kwamba hii yote ni comedy bwana. Hapa nikisogea humu ndani kuna unyunyu, kuna uturi ambao unatokea si wa China. Kama unavyoiona ndinga bwana imetulia. Hii ni Subaru.
Na hii yote ni comedy ambayo imeweza kumpatia ndugu yetu vitu kama hivi. Sasa wewe unashindwa nini mwanangu? Bwana, big time sana mzee baba. Hongera kwa mafanikio ndugu yangu.
Asante sana, hata wewe hongera sana kwa cheni ya silver.
Asante. Bwana, ilikuwa na DULLVANI leo Mike ya Mswahili iliweza kumkamatisha kwenye chocho zangu na ameeleza mengi sana kuhusiana na tasnia yake. Kama unavyoona bwana, anamiliki mchuma wa aina yake, ila bado sijamuuliza huu mchuma unasimama bei gani. Ngoja tugonge kioo. Hivi huu mchuma umesimama bei gani?
Ai, hela nyingi mzee zipo. Angalieni kwenye zile blog za kununua magari. Alafu mimi naagizaga magari, huwa sinunui kwa watu.
Tunaagiza.
Tunaagiza huwa
Bwana, si tunaagiza bwana, tunui kwa watu. Bwana, shikamoo ndugu yangu kwa ndinga unaomiliki. Anaitwa DULLVANI. Usiache kusubscribe kule YouTube, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa naitwa Vida Mswahili, behind of the camera msimamo mwanangu mwenyewe Maestro Renze 18. Ilikuwa ni Chocho Mswazi.